Nimetoka gerezani Ukonga na nimeonana na Mheshimiwa Lissu. Kama mnavyojua, Lissu alikamatwa, amefunguliwa kesi kubwa ya treason, uhaini. Hukumu ya kesi ya uhaini kwa mujibu wa sheria za nchi hii ni kunyongwa mpaka kufa. Kwa hiyo mtu aliyepigwa risasi 16 mwaka 2017 Mungu akamuokoa. Serikali ya Rais Samia imempa kesi ambayo wanataka wamhukumu na wamnyonge, wamuue. Hajaiba kitu cha mtu, hajaua mtu. Anachosema ni kwamba anahitaji mifumo huru na haki ya kusimamia uchaguzi ambao haumpendelei mtu yoyote, ili Watanzania muwe na haki kwa mujibu wa katiba hii ibara ya 8 kupata kiongozi anayetokana na nyie. Hilo ndio kosa lililosababisha wamempa kesi ya uhaini, treason. Sasa amesema kwanza yuko vizuri. Yes, yuko vizuri, ana afya njema. Nimeongea naye, ameniambia mapambano yaendelee. Ameniambia mapambano yaendelee, na mimi nasema mapambano yaendelee. Wangapi mnasema mapambano yaendelee? Asante. Hilo la kwanza. La pili, walimhamisha Lissu kutoka magereza ya Keko bila kutaarifu familia, bila kutaarifu chama chake na bila kumtaarifu mtu mwingine yoyote. Na tulifanya jitihada mpaka leo, mimi nilipoongea na uongozi wa juu wa magereza ndio wakatuambia Lissu alipo. Hii nchi sio mali ya kikundi cha watu wachache ambao wamefanya state capture. Hii ni nchi yetu. Tunachodai ni utaratibu wa kisheria. Hata wakina Mandela walipokamatwa wakapelekwa Robben Island na makaburu wazungu, walitaarifu familia zao kwamba Mandela yuko sehemu fulani, Ahmed Kathrada yuko sehemu fulani, fulani yuko sehemu fulani. Hatutaki vyombo vyetu vya dola vitumike kwa mazingira ambayo ni ya kiuonevu, ya kuvunja sheria, ya kuvunja utaratibu. Kwa tunataka wakati mwingine kama kiongozi wetu yuko mahala fulani, sisi tuna haki ya kujua yuko wapi na hali yake iko vipi, kuepusha speculation, kwa sababu likimpata Lissu jambo baya watakuwa answerable kwa Watanzania, na wasitegemee kwamba itakuwa hivi mambo yalivyo. Wataona kitu ambacho hawajawahi kuona. Tunaelewana vizuri? Kwa tusifikishane huko. Kwa sasa hatua hiyo liishie hapo. Sema no reforms, no reforms, Na wao wenyewe ndio watazuia uchaguzi.
No election.
Hakutakuwa na uchaguzi nchini. Kuzuia Chadema kuingia kwenye uchaguzi ni kujidanganya. Hakutafanyika uchaguzi huu, kwa sababu siku hiyo wao wenyewe wanaweza kujikuta wamepiga mabomu nchi nzima na hakuna aliyetoka. Ninawaambia wajue, no reforms, Baada ya tarehe 24 timu zilikuwa mbili, ya Mheshimiwa Lissu na mimi.
no election.
Tarehe 24 tunagawa timu tatu, Mnyika timu moja, Lema timu moja, Heche nyingine. Tunavamia kanda ya kati, tutapiga, hakuna rangi wataacha kuona, hakuna kulala mpaka kieleweke. Sawa sawa. Wao wakae na Lissu ndani, walitegemea wakikaa naye tutarudi kuomboleza. Hakuna kuomboleza hapa, tumerudi kuhamasisha wananchi waje mahakamani. Na Muliro usitutishe sisi watoto wako, tishe.